Yes, once again mtazamaji wa Bongo TV kubwa kuliko, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote huu utakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Wengi hupenda kuniita mwana high quality. Karibu tuwe sote mwanzo mpaka mwisho katika kuletea stori mbalimbali zinazotrend katika mitandao ya kijamii. Na stori kubwa siku hii ya leo bwana ni kuhusiana na Mwijaku kuambulia chambo la Paula. Stori hii inakuja baada ya Mwijaku kumwambia Marioo aache kulala na wanawake ovyo na atumie kondom ili asipate UTI kwa sababu anatoka na Paula sasa. Paula naye akamjibu baada ya Mwijaku kusema atambuliwa Power Safe, na Paula kumjibu sio hivyo, ni Power Self. Na stori hii kubwa bwana ni imekuja mara baada ya Mwijaku kama kawaida yake, watu wanamfahamu kama huyu ni mlopokaji wa Instagram, kwenda kumshauri bwana Marioo kwamba atumie mpira mdogo wake, maana Makonde na Rayvanny walitibu UTI kwa sindano 5, yani Power Safe. Marioo TZ akamtagi pale, kwa sababu hivi sasa Marioo anatembea na Paula Kajala, hivyo anamwambia bwana Harmonize pamoja na nani huyo, Harmonize pamoja na Rayvanny ambao walihusika kutoka kimapenzi pamoja na Paula, wao waliugua UTI, hivyo Marioo awe makini. Watu wengi bwana wanapenda sana kumshtumu Mwijaku kuingilia maisha ya watu, kwana kwamba yeye hana mtoto wa kike. Mwijaku amekuwa ni kihelehele katika maisha ya watu, yeye mwenyewe anajiita DC wa Insta, hivyo Paula Kajala ameamua kumtolea uvivu na kumwambia bwana, hapo ulipoingia bwana umekosea, umeingia cha kike. Basi kokote pale ulipo, kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote ulikuwa nami Mwana Sharukali, mwana high quality.